وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wa Islam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakwenda mbali kidogo. Unwani inasema min alamati saa, miongoni mwa alama za saa au kiyama, dhiya'ul amana, ni kupotezwa kwa amana au ni kupotea kwa amana. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab aya za mwisho mwisho pale anasema, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, kwa yakini tumezidhihirisha amri zetu na makatazo yetu, tukaziuliza mbingu na ardhi na milima au majabali, ili wapate kubeba majukumu, ili vipate kuchukua masulia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi na majabali vikakataa kubeba majukumu hayo ambayo ni mazito kabisa. Bali sio kukataa tu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ashfaqna minha, na vikaogopa. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akabeba jukumu hilo, akakubali kuchukua maamrisho na makatazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa anajua hatoweza. Ndio Allah akasema innahu kana dhaluman jahula, hakika ya huyu mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, hali ya kuwa anajua, tena jahula, mjinga. Lugha hii lau sisi wanadamu tutaitana wajinga ni ngumi nyingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu kana dhaluman jahula, huyu mwanadamu amekuwa ni dhalimu wa nafsi yake kwa kubeba na kuchukua majukumu ambayo yeye mwenyewe hayawezi. Tena mwanadamu huyu ni mjinga. Baada ya utangulizi wa aya hii, tumesema tunazungumzia dhiya'ul amana min alamati saa. Hapa hakuna jengine tutakalolizungumza isipokuwa ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu inda al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari rahimahullah, anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokea sahaba mtukufu Abi Huraira kwamba anasema bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yuhaddithu alqauma, asema sahaba Abu Huraira, tulikuwa na bwana mtume sallallahu alayhi wasallama fil majlis. Hiyo ni riwaya nyingine, katika kikao mtume alikuwa yuhaddithu alqauma, akizungumza na watu. Mara ghafla jaahu a'rabiyu, akaja mbedui mmoja, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza na masahaba zake. Faqala, huyu mbedui akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, musisahau hali ya kuwa Mtume anazungumza, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiyama ni lini? Anasema sahaba Abu Huraira, famadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhaddithu, Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea na mazungumzo yake, kuzungumza na wale alokuwa anazungumza nao. Watu wakagawanyika. Faqala ba'dhu alqaum, wakasema baadhi ya watu, sami'a ma qal, Mtume amesikia yale aliyoyauliza huyu bwana. Wakariha ma qal, wengine wakasema Mtume amechukia haya aliyoyauliza. Bal baadhuhum qal bal lam yasma, wengine wakasema kuwa Mtume hakusikia kamwe. Yani Mtume kunyamaza kwake kulizusha mapote mangapi? Matatu. Kila mmoja akawa anasema lake. Hatta idha qadha hadithahu, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza mazungumzo yake, qala, akasema, aina sailu ani saa, yuko wapi muulizaji wa saa? Yuko wapi muulizaji wa kiyama? Qala, yule bwana alikuwa pale pale akasema, ha ana ya Rasulallah, niko hapa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia, idha dhuyi'atil amana, basi pindi itakapopotezwa amana, pindi itakapopotea amana, fantadhiri saa, basi subiri au ngoja kiyama. Qala, yule bwana hakutosheka, akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wa kaifa idhaatuha, vipi itapotezwa amana, vipi itapotea amana? Qala, Mtume akamwambia pale pale, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, pale utakapoona limetegemezwa jambo kwa mtu asiyestahiki, pale utakapoona uongozi, majukumu, masulia yamepawa mtu ambaye hastahiki, fantadhiri saa, basi subiri kiyama. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa inatosha kabisa tuvunje khutba hii ili tuswali swala ya Ijumaa, lakini kwa faida ndugu zangu wa Islam nimechukua nukta nne ili tupate kuifahamu zaidi hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya kwanza, wakasema wanachuoni, yuhadithu alqauma, yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akizungumza na watu. Makusudio ya mazungumzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, wakasema wanachuoni, ilikuwa ni waadhi wa tadhkiri. Alikuwa akiwapa mawaidha na kuwakumbusha masahaba zake na watu waliokuwa katika kikao chake Mtume alayhi salatu wassalam. Hakukuwa na maneno mengine ya aina yoyote, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia ndani ya Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi Mtume alayhi salatu wassalam kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahi ambao ameletewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali kubwa zaidi, Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anazungumza na watu kuwapa mawaidha na kuwakumbusha ya dunia yao na ya akhera yao, alikuwa yuko katika kuendeleza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na endelea kukumbusha watu ewe Mtume Muhammad, fa inna dhikra, kwani huko kukumbusha, tanfa'u almu'minin, huleta manufaa kwa waumini. Kwa hivyo kunapotolewa waadhi kama hivi, Wale wanaonufaika nayo ni wale walio na imani ya kweli. Na ndiyo sababu Qur'ani ikatufundisha kupitia watu wema waliopita kwamba tusiwe ni wenye kuacha watu wetu majumbani, wake zetu, watoto wetu, pasina kuwakumbusha hali halisi ilivyo ya kidunia na ya kiakhera. Mfano mdogo, Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni Luqmani aliposimama kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, hali ya kuwa anampa mawaidha, kuonyesha kuna umuhimu wa kina baba na kina mama majumbani kukaa na watoto wao kuwapa mawaidha. Leo waweza kusikia wazazi wengi wametupa majukumu yao, anamwambia labda jirani, zungumza na yule mwanayo, naona njia anayokwenda si sawa, zungumza naye, mimi amenishinda. Vipi atakushinda? Basi hata maneno ya kumwambia mwanayo huna. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza na watu, na sisi tuzungumze na watu wetu ili tuwafundishe mambo ambayo yanahusu dini na yale ambayo yanahusu akhera. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni huyu bwana amekuja mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam anazungumza, akauliza mata saa, almuradu bisaa alqiyama, qiyama ni lini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Na qiyama maana yake ni kuondoka na kuharibika kwa dunia, na kimeitwa qiyama liannaha ta'ti kalamhi albasari, ni kwamba qiyama kimeitwa qiyama ni kwa sababu kitawajia watu kalamhi albasari, mfano wa kupesa au kupepesa jicho, twinkling of the eye, yani ile pap, qiyama kimefika. Ndio sababu imeitwa qiyama. Muda mfupi qiyama kimefika. Na ndio sababu walikuja watu wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wayasalunaka anis saa, wanakuuliza kuhusu qiyama. Qul innama ilmuha inda Allah, waambie elimu na siri ya siku ya kiyama iko kwa nani? Kwa Allah. Tunachokijua, wama amru saati illa kalamhi albasari, amri ya kuja kiyama haitofika isipokuwa ni mfano wa kupesa. Kwa hivyo siri ya kiyama anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, makafiri wanaona adhabu ya Mwenyezi Mungu na kiyama kiko mbali, lakini kiko karibu. Kwa hivyo huyu bwana akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, mata saa? Jawabu ni kwamba inna Allaha indahu ilmu saa, elimu ya kiyama iko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ilikuwa pia ni katika nukta muhimu iingie katika akili zetu, lakini alama zake zimeshadhihiri, bado zile kubwa, nyingine ndogo zote zimeshadhihiri. Jambo la tatu, baada ya huyu bwana kuuliza mata saa, kisha famadha Rasulullah. Nukta ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliendelea kuzungumza, istamirra fi hadithihi walam yarudda ani sail, aliendelea na mazungumzo yake wala hakumjibu wala kumuitikia yule aliyeuliza. Kukatoka makundi matatu, wengine wakasema Mtume amesikia aliyoyasema huyu bwana, wengine wakasema fakariha ma qal, Mtume amechukia aliyoyauliza huyu bwana. Kundi la tatu likasema bal lam yasma, Mtume hakusikia. Lakini cha ajabu, Mtume aliendelea kuzungumza. Alipomaliza mazungumzo yake akasikika akiuliza, yuko wapi alouliza? Yuko wapi muulizaji? Aina sailu ani saa? Qala ha ana ya Rasulallah. Ndipo yule bwana akasema niko hapa. Aliposema kuwa niko hapa, jawabu ilikuwa ni nini? Mtume akamwambia, wauliza habari za kiyama, basi idha dhuyiatil amana, Itakapopotezwa amana, itakapopotea amana, ngoja na subiri kiyama. Nini maana ya amana? Amana sisi tunavyojua ni wewe uchukue pesa zako, uchukue mali yako, uchukue kitu chako, uende umpe ndugu yako Muislamu akuwekee. Siku fulani nitakuja kuchukua. Na wewe uliyepewa, ikiwa utamzika mwenzako kwa lugha ya vijana, jua ya kwamba kiyama kinakungoja, adhabu inakungoja. Amana Mwenyezi Mungu ametusisitiza, watakhunu amanatikum, msimkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuacha maamrisho na makatazo, na vile vile msifanyiane khiana nyinyi wanadamu kwa kupotezeana amana, hali ya kuwa mnajua. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amana ni kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake katika masala ya kisheria na wajibu wa kidini. Bali wanachuoni wakaenda mbali kutuelezea amana ni nini. Nipeni masikizi yenu ndugu zangu Waislamu. Wakasema al-amana, amana maana yake ni wilaya, ni uongozi, ni umiliki na utawala. Amana ni utawala, ni uongozi na vile vile ni umiliki. Amana ni amal, ni kazi, business. Unapokuwa katika kazi ya mwenyewe, hiyo ni amana, fanya kwa uaminifu. Amana ni wadhaif, ni wadhifa. Basi ukiwa ni MD, managing director, kumbuka hiyo ni amana. Usije ukachukua watoto wa dadako na wajomba zako ukawaweka kazini, kwa sababu wewe ndiye mlinzi wa hapo na ndio umechukua umiliki. Jua ya kwamba pia kuna wengine ambao baba zao, wajomba zao sio ma managing director. Wadhaif ukiwa manager, wadhaif ukiwa administrator, wadhaif ukiwa human resource, wadhaif ukiwa principal, imma wa madrasa au ukiwa ni wa shule. Jitahidi uichunge hiyo amana, kwani iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Viongozi wengi duniani, dola nyingi duniani zimepoteza amana, na ndiyo sababu ulimwengu leo umezama katika dhiki na balaa kwa sababu ya mikono yetu sisi wenyewe. Nani waliowachagua viongozi katika ulimwengu huu? Ni sisi wenyewe. Sasa amana, wakasema wanachuoni, fil bai'i washira, ni katika biashara pia na kuuza, kununua na kuuza. Bali amana ni watoto ambao umepawa nyumbani. Amana umepawa ni dini. Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa ni Muislamu. Hii Uislamu ni amana. Faddinu kulluhu amana, dini yote ni amana. Bali amana ni al-ibada, ni ibada tunayoifanya. Ikiwa tutasema kuwa uongozi ni amana, sikiliza hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo imepokelewa na Imamu Muslim rahimahullah. Abu Dharr siku moja alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah, ala tastamiluni, waonaje ukanipa cheo, waonaje ukanipa uongozi, ukanifanya kuwa mimi ni kiongozi? Fadharaba biyadihi ala mankibihi, fadharaba biyadihi ala mankibihi. Abu Dharr anasema Mtume akalipiga bega langu, yani kama kumtanabahisha asikilize yale ambayo yanakuja. Mtume akisha akasema, ya Aba Dharr, innaka dhaifun, we Aba Dharr, na kuona kuwa ni mtu dhaifu kabisa. Wa innaha amana, na huwa uongozi unaotaka ni amana. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, wataka uongozi lakini siku ya kiyama ni khizyu, ni khizaya, ni aibu, ni muazzara na majuto siku ya kiyama, ikiwa uongozi hukuutumia vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka, uwe ni uongozi wa kilimwengu au uwe ni uongozi wa kidini. Uchunge sana.
Illa man akhadhaha bilhaq, isipokuwa wale ambao watatekeleza haki katika uongozi huo na wale watakaoupa haki uongozi huo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, hizi ni nukta tatu. Tutamalizia nukta ya nne baada katika khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Enyi ndugu zangu wa Islam, nukta ya mwisho alipoambiwa yule bwana na Mtume, idha dhuyi'atil amana fantadhiri saa, kisha akauliza wa kaifa idha'atuha, Mtume akamwambia idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, ay usnida al-amru ila ghairi ahlihi, atakapopewa mtu majukumu ambayo yeye hayawezi, hana ujuzi nayo, basi subiri kiyama. Wanachuoni wakasema na kiyama ni kuharibika kwa mambo. Wakasema miongoni mwa hayo ni kumwakilisha mtu katika cheo ambacho hana uwezo wa kikutumikia cheo hicho. Pili, wakasema ni kumkabidhi mtu ambaye mwajua fika kuwa huyu ni mjinga, hajasomea kile kitu ambacho mwataka kumpa kusimamia. Kwa mfano umuru taalim, mambo ya elimu, mkenda mkamweka mtu au mwenye kuweka ni sababu ya kuwa ni mtoto wake au mjombake au shemegi yake, akamweka ili asimamie. Fantadhiri saa, mambo hayendi hivyo. Au tauliyatul khaini, kumtawalisha mtu ambaye ni msaliti, mtu ambaye ni khain, jeuri, mfisadi, wadhaifi daula, ukampa wadhifa wa dola. Fantadhiri saa. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, mambo yenu mutakapo yasalimisha kwa watu ambao ni wajeuri, wajinga, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hukmu ya uongozi, idha asbahat biyadi al-ashrari wal-fujjar, itakapoingia katika mikono ya watu wenye shari na watu waovu, fasalamun ala dunya wa salamun ala ahliha, basi dunia imekwisha na watu wake wamekwisha. Kwa maana mkiweka mtu katika taasisi, katika mashirika, katika mashule, katika madaris, watu ambao hawawezi kuleta maendeleo, basi nyinyi mmekwisha, kwa maana itakuwa hakuna maendeleo. Hadithi ni pana, namalizia khutba hii kwa neno lake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, hadithi ambayo imepokewa na Imamu Al-Tirmidhi rahimahullah, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أمراؤكم شراركم, pindi itakapokuwa viongozi wenu ndiyo waovu wenu, wa aghniyaukum bukhalaukum, na matajiri wenu ndiyo mabakhili. Mambo yanaharibika, yanakwenda msege mnege, wao wamezuia, hakuna ambaye anataka kheri ya kuendeleza mambo ya Kiislamu. Wa umurukum ila nisaikum, na mambo yenu mkawaachia wanawake, mambo yenu mkawaachia wake zenu, sababu kuna watu katika majumba ni hewalla bibi, kila aambiwacho haangalii ni shari wala ni kheri, yeye anasikiza tu kwa sababu ya mapenzi. Mutakapowaachia wake zenu mambo yenu. Na hapa tanbihi ndogo ni kwamba hatujakatazwa kushauriana na wake zetu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akishauriana na mkewe Khadija mpaka ikaingia masala ya biashara. Kwa hivyo hatuzungumzii mushawara, tunazungumzia mambo yenu kuwaachia wanawake. Basi mambo haya matatu yakiwashinda, fabatnul ardhi khairul lakum min dhahriha, tumbo la ardhi ni bora kuliko mgongo wake, yani heri mufe.
Viongozi waovu hawana cha kuangalia raia wao wanafanya nini na wanataka lini. Matajiri mabakhili na mambo mmewaachia wanawake, basi tumbo la ardhi ni bora kuliko mgongo wake, kwa maana kuishi ni hatari, haswa wakati ndio huu. Hatuzungumzii hapa, bali tunaangalia ulimwengu mzima kwa jumla. Hadithi ya Mtume imebeba mambo mengi. Inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.